Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nchi za Afrika Mashariki na Kati zimetakiwa kuwa na ushirikiano na kununua dawa za saratani kwa pamoja ili kupunguza gharama. Pia nchi hizo zimeshauriwa kuitumia taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa ajili ya matibabu ya saratani kwa kuwa ina uwezo mkubwa katika eneo hilo. Hayo yameelezwa leo na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo, Dr. Julius Mwaiselage, wakati wa mkutano wa siku mbili ulioandaliwa na taasisi hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya Novartis na kuwakutanisha madaktari wa saratani kutoka nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Ethiopia.
Tanzania kwa mwaka tunapata wagonjwa wapya 42,000. Hawa ni wagonjwa wapya ambao wanatokea na saratani. Na katika wagonjwa hao 42,000, wagonjwa 28,000 wanafariki kwa saratani. Lakini ndio mwanzo changamoto kubwa katika hii, wagonjwa asilimia kubwa wanakuja katika hatua za juu za ugonjwa. Kiasi kwamba hata tiba tunaitoa tiba, lakini unakuta tunatoa tiba ya kupunguza zile dalili za ugonjwa. Karibu asilimia 30 ya wagonjwa ambao wanakuja kwetu wanakuwa katika hatua za mwanzo ambao tunawatibia na kuweza kupona. Sasa ukiangalia maboresho mengi ambayo yamefanyika, ni muhimu tukapata wagonjwa mapema zaidi, tuweze kuwatibu vizuri zaidi wakapona. Serikali imefanya makubwa sana katika kuimarisha huduma za saratani hapa nchini. Na hata kama labda kingine ambacho ninaweza sema, kwa mwaka huu wa fedha ambao tunakamilisha, serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kununua mashine mpya zaidi za kisasa kabisa ambazo zinapatikana duniani kote za kupima saratani. Mashine hii inaitwa PET CT scan.
Kuhusu hali ya ugonjwa huo nchini ameeleza.
Pata ni kama nilivyosema mwanzoni, ni upatikanaji wa dawa za saratani. Nyingi ni za bei za ghali, lakini nyingi makampuni yako nje ya nchi. Sasa kila nchi ikiwa inanunua peke yake, unakuta gharama zinakuwa kubwa kwa sababu ujazo au wingi wa dawa unakuwa ni mdogo kila nchi. Lakini mkifanya kwa pamoja, inamaanisha mtakuwa mnanunua dawa nyingi kwa pamoja na bei itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ndio maana tunakutana hapa kwa ajili ya kuangalia hizo changamoto ambazo tunakuwa nazo. Lakini kingine, hizi nchi za kwetu huku, kwa sababu zilikuwa hazijui huduma gani inapatikana katika nchi nyingine, mgonjwa akipatikana kwa saratani ambaye anahitaji huduma ya kibingwa zaidi ambayo yeye kwenye nchi yake hana, alikuwa anapeleka nje ya nchi, mfano India, kwa ajili ya huduma hiyo. Lakini sababu kuna sehemu mbalimbali huduma zimeboresheka. Mfano hapa kwetu Tanzania, sasa hivi hatupeleki mgonjwa nje ya nchi kwa ajili ya huduma hizi za kawaida za tiba saratani ya dawa pamoja na mionzi, kwa sababu tunazo huduma hizi Tanzania. Kwa hiyo tunajaribu kuongea hiyo changamoto ya kupeleka wagonjwa nje ya nchi, nchi za India kwa mfano, ambao wagonjwa wengi walikuwa wanaenda, haihitajiki tena. Ni muhimu wagonjwa wakapewa rufaa kutoka labda Kenya akaja Tanzania, kutoka Rwanda akaja Tanzania, baada ya kumpeleka nje ya mbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Novartis ya Kenya, Dr. Nathan Mulule, alisema kuendelea kuongezeka kwa wagonjwa saratani kunawapa wakati mgumu watoa huduma kutokana na uchache wao.
Mwanzo changamoto za kansa ni kwamba kansa imekuwa nyingi sana. Kuna cases nyingi sana za kansa sasa. Kansa ya matiti, kansa ya cervix, kansa ya esophagus, kuna kansa aina nyingi na watu wengi sana wameshikwa na kansa na kuna madaktari wachache sana wa kutibu kansa. Kwa hivyo changamoto ni kwamba wagonjwa ni wengi, madaktari ni wachache, alafu pia unapata kwamba matibabu ya kansa ni ghali, ni ghali mno. Na mara nyingi wagonjwa ambao wanakuja kutibiwa katika kansa huwa hawashughulikiwi vilivyo katika hali ya primary care. Tungependa kwamba hiyo yote ilainishwe ili mtu akiwa na kansa anakuwa referred mapema, aanze matibabu mapema.
Sambamba na mkutano huo, madaktari hao wamepata fursa ya kutembelea taasisi ya Ocean Road na kuona inavyofanya kazi.
Subscribe MCL Digital.